Hii ni Mwambela Online TV, langu jina ni Dominic Maro. Imefahamika kuwa watu walioacha kutumia madawa ya kulevya bado wanaendelea kupitia unyanyasaji, unyanyapaa, hali ambayo inawakosesha amani na kushindwa kuendelea kuishi. Ametanabaisha hayo mratibu wa asasi ya kiraia ya Gift of Hope, Saidi Bandawe, wakati akiongea na Mwambela Online TV. Amesema bado kuna watu wanatumia mwanya huo kuweza kuwanyanyapaa watu wao ndani ya jamii.
Kuna unyanyapaa kwa kiasi fulani, lakini unapungua. Kulikuwa na unyanyapaa mkubwa, lakini sasa hivi kidogo kuna unyanyapaa kwa kiasi fulani na kwa baadhi ya watu. Kwa sababu nikizungumza hivyo, hata sisi ni taasisi ambayo watu kwa tunatumia dawa za kulevya na tumeacha. Kweli jamii kuna imetupokea, kuna waliotupokea na kuna ambao hawajatupokea. Lakini nikisema katika watu, maana yake nikizungumzia jamii, kuna serikali wanatupokea, tunafanya nao kazi. Na ukienda kwenye vituo vya afya wanatupokea, tunafanya nao kazi. Jamii, wananchi na watu wengine bado, na hii hatuwezi kuilaumu sana kwa sababu matukio yanayotokea kwa watumiaji wa dawa za kulevya, yale madhara ya uhalifu na nini, ndio yanayopelekea jamii kuweza kutengeneza unyanyapaa. Lakini sisi tuwatie moyo tu wanajamii kwamba kinachotakiwa tuwasaidie, tusiwaadhibu. Tunasema support don't punish. Tuwasaidie, tuwaelimishe na tuwasaidie, lakini tujue mtumiaji wa dawa za kulevya ni mgonjwa na inahitaji tiba, na tujue pia utumiaji wa dawa za kulevya unashabihiana na tatizo la afya ya akili.
Aidha, Bandawe amesisitiza na kusema kuwa imani yao kubwa ipo siku taifa litakuwa na watu ambao hawatumii madawa ya kulevya kwa elimu ambao wanaitoa na kuweza kuwasaidia watu walioathirika na madawa ya kulevya.
Kwa kipande chetu sisi, kwa sababu tuna maeneo yetu ni mawili, tunaelimisha watu wasitumie dawa za kulevya, yaani watumiaji wasiingie, yaani mtumiaji, tusipate watumiaji wapya, watoto wa shule, wanafunzi na wanajamii wasitumie dawa za kulevya. Lakini pia tunapeleka wenzetu kwenye kupata huduma ya tiba. So sisi uimani yetu, iwapo kutakuwa watu wana taarifa sahihi ya madhara ya dawa za kulevya na iwapo itakuwa watu wametibika vizuri, kwa maana hiyo hata kama itakuwa hiyo biashara inafanyika, kutakuwa hakuna soko, kwa sababu itakuwa hakuna mtumiaji. Kwa hiyo wauzaji watatafuta sehemu nyingine za kwenda kuuza. Hili eneo la ukamataji la usambazaji lina mamlaka yake, siwezi kulisemea, lakini sisi imani yetu kuzuia watu wasitumie dawa za kulevya kwa elimu na kutibu wale ambao wana tatizo la dawa za kulevya. Lakini naamini hii sehemu tukiifanyia kazi, watatafuta sehemu nyingine za kwenda kutafuta, kwa sababu soko litakuwa hamna.
Watu walioamua kuacha matumizi ya madawa ya kulevya wanasemaje juu ya muonekano wao na jamii inavyowachukulia katika hatua hiyo waliofikia?
Mimi pamoja na familia ilinichukulia kuwa ni mtu mmoja mbaya sana, nimeharibikiwa. Ni mtu mbaya sana, watu walikuwa wanasema ameharibikiwa yeye. Sasa hivi tena umekuwa si mtu mzuri. Yaani kwa mfano mtu anapokuwa labda umeenda kwake, amekukaribisha kwenye nyumba yake, umekaa, hawezi akaondoka akaenda hata nje kununua dukani kununua sukari, yeye akakuacha ndani, maana anajua nikikuacha tu humu ndani utaniibia. Unaona, na kwa jamii ilinichukulia vibaya sana, mpaka mimi mwenyewe nikaona kweli hivi sasa inanibidi niache.
Nilikuwa nasikitika sana, wamenitenga kutokana kuwa sivyo nilivyokuwa hapo nyuma. Kwa hiyo roho ilikuwa zinawauma kila wanapojitahidi yani kunirekebisha nirudi kama hali ya zamani, sirekebishiki, sababu sina kitu kingine ambacho tanieleza zaidi ya kuvuta unga. Nikishavuta sasa akili yangu ndio inakaa sawa, tunaweza tukaongea, tukaelewana, tukapanga mambo na akafanyika, lakini pindi itakapokuwa unga umenitoka kichwani, huwezi kunieleza kitu nikakuelewa. Basi nilijikuta yani nimejitoa mwanga katika chuo hiki kuja kupata semina zao na maelekezo yao. Nashukuru wakanipa masomo yakaniingia vizuri, nikapelekwa hospitalini, nikapata maswali kule, nikajibu vile takiwavyo. Basi moja kwa moja nikaandikishwa, nikaanza dawa.
Endelea kufuatilia Mwambela Online TV siku baada ya siku, na nikukumbushe matumizi ya madawa ya kulevya ni hatari kwa afya. Langu jina ni Dominic Maro.